Mpendwa mtazamaji wa Anglican TV, karibu katika kipindi cha historia ya kanisa, kipindi kinachoelezea watu mbalimbali waliopata kuwa kulitumikia kanisa, waliopata kuwa mashuhuri katika maisha yao ya kumtumikia Mungu. Kipindi kinachoeleza mahali mbalimbali ambako kanisa liliweza kupita, mahali ambako pamekuwa mashuhuri kwa ajili ya mambo yake yaliyomhusu Mungu na kanisa lake kwa ujumla. Kipindi kinachojaribu kufafanua baadhi ya vitu mbalimbali vilivyopata kutumika na vinavyoendelea kutumika ndani ya kanisa, nini maana yake na matumizi yake. Mpendwa mtazamaji, siku ya leo tunakuletea maisha ya Mtakatifu Agustino wa Hippo, askofu na mwalimu wa dini aliyepata kuishi mnamo mwaka 354 hata mwaka 430 AD. Karibu, ungana nami msimuliaji wako Padre Kelvin Dismas wa Idara ya Habari na Mawasiliano, Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam. Agustino wa Hippo alizaliwa Tagaste huko Afrika ya Kaskazini, sasa ni Algeria, tarehe 13 Novemba mwaka 354 AD. Baadaye Agustino alikuwa mpagani, lakini mama yake Monica anayeazimishwa katika tarehe 4 ya mwezi wa 5 alimlea mwanaye katika malezi ya Kikristo, lakini maisha yake ya ujanani yalikuwa mabaya sana. Akadumu kuwa Manikayo, ama kwa lugha nyingine tunaweza kusema ni mheresi, yaani watu waliofundisha kwamba vipo vitu viwili, nuru na giza. Shetani ndiye mkuu wa giza na Mungu ni mkuu wa nuru. Wakadharau mwili kabisa. Alipopata miaka 16 alipelekwa Karthago ili akamalize masomo yake, na hapa aliishi vibaya sana na mwanamke mmoja hata kumzalia mwana Adeodatus. Agustino alikuwa mtu mwenye elimu nyingi, lakini kwa maisha yake alimhuzunisha sana mama yake. Mnamo mwaka 383 AD, Agustino alitoroka nyumbani akaenda Roma kufundisha. Fahamu hili, alianza kufundisha huko Tagaste na Lasago. Baadaye Agustino aliondoka Roma akaenda Milano mnamo mwaka 384 AD. Akafundisha elimu ya usemi mpaka mwaka 386. Ni huko Milano alikopata kukutana na Askofu Ambrosio anayeadhimishwa Disemba 7 ya kila mwaka. Akamsikiliza hotuba zake. Siku moja alipoketi bustanini, alisikia sauti ya mtoto akiimba, "Utwae ukisome." Naye akaona kitabu kikubwa cha maandiko matakatifu karibu naye. Akafunua na kusoma maneno haya: tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, hata kuwasha tamaa zake. Waraka wa Paulo Mtume kwa Warumi sura ya 13 aya 13 hata 14. Mara aliazimu kumwacha mwanamke yule, akabatizwa na Askofu Ambrosio. Mkesha wa sikukuu ya Pasaka mnamo mwaka 1387 AD. Mwaka ule ule alirudi Afrika. Mamaye akafariki akiwa njiani huko Ostia. Mwaka 388 hata mwaka 1391 aliishi maisha ya umonaki. Akaamuliwa daraja la upadre mwaka 1391. Miaka mitano baadaye akawekwa wakfu kuwa askofu wa Hippo. Kwa miaka 34 Agustino akawa askofu mwenye sifa kubwa kwa elimu yake.
Alitumia muda mwingi kuandika vitabu ili kulinda imani ya Kikristo na kushindana na waheresi, yani waliohubiri habari za upotofu, kupotosha habari za maandiko na kupotosha habari za maisha ya Kristo Yesu. Mpaka leo vipo vitabu 113 vilivyoandikwa naye pamoja na barua 200 na mahubiri zaidi ya 500. Vitabu vyake vikubwa ni kitabu cha Maungamo. Kitabu kingine ni Mji wa Mungu kilichoandikwa karibu na kuungamia kwa mji wa Roma. Kwa hivi Agustino ni mwalimu mashuhuri wa kanisa, naye alikuwa Mwafrika. Alifariki tarehe 28 Agosti mwaka 430. Hii ndiyo historia fupi ya Agustino. Anahitajwa kuishi mnamo mwaka 354 hata mwaka 430 AD. Agustino alikuwa askofu na mwalimu wa dini. Agustino aliweza kuandika vitabu vingi vidogo vidogo vinavyopata 113 na vitabu vikubwa viwili vinavyoeleza habari za Mungu. Nini fundisho lake? Nini maana yake juu ya historia yake? Agustino anataja kuwa ni miongoni kati ya mababa wa kanisa walioweza kuitetea imani. Kama tulivyojifunza kwenye historia, aliandika vijitabu kwa ajili ya kupinga ama kujibu hoja za wale waliokuwa waheresi juu ya mafundisho yao potofu. Yeye alijaribu kuleta mafundisho yaliyo sahihi. Anatuonyesha kabisa kwamba hakuweza kufumbia macho habari ya wengine waliopotosha. Mimi na wewe tunapoona wengine wakipotosha juu ya habari zimuhusuzo Mungu tunafanya nini? Aidha tunasapoti ama kwa namna nyingine tunaweza kushirikiana nao. Lakini Agustino anatufundisha kwamba hatupasi kupotezea ama hatupasi kukaa kimya tunapoona wengine wakifundisha mambo yasiyofaa. Mahali ulipo katika kanisa ama katika familia, unaweza kusimama imara kwa kufundisha watoto wako elimu iliyo sahihi ili iwe msaada pale watakapoweza kusikia elimu ya kupotosha, wawe tayari wamejifunza jambo jema. Lakini tunaona Agustino alikuwa mwepesi wa kuandika vitabu ili wengine waweze kusoma pia. Sisi tunaweza kusimama kufundisha wengine pia, hata kama si kwa kuandika vitabu, bali kwa maneno yanayotoka katika vinywa vyetu, yawe ni maneno yanayotoka yakiwa na baraka za Mungu mwenyewe. Lakini tunaona hatua ya maisha yake Agustino. Inawezekana kabisa wako wengine waliopita katika maisha yasiyompendeza Mungu katika nyakati zao zilizopita, lakini tuamini Mungu anaweza kubadilisha yoyote akatumika vizuri ndani ya kanisa. Tusiwakatae wengine ama tusiwahukumu wengine kwa historia zao zilizopita. Inawezekana historia zao haziwabebi kabisa wala hazionyeshi namna nzuri ndani ya kanisa, lakini tujue wakati wa kufaa Mungu huwaita wowote walio katika namna yoyote na kuwapa majukumu yake. Tunajifunza hayo kwa Sauli aliyeandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, hata baadaye kuitwa Paulo. Alipita katika nyakati za kulitesa na kuliumiza kanisa. Kama ilivyo kwa Sauli aliyebadilishwa na kuwa Paulo, ndivyo ilivyokuwa kwa Agustino aliyeishi katika upagani mwingi na kubadilika kuwa mtu anahitajwa na kanisa na hata kuazimishwa siku ya tarehe 28 Agosti ya kila mwaka kwa kukumbuka maisha yake aliyoyafanya kwa ajili ya kulifanya ama ya kuifanya Injili ya Kristo ihubiriwe kila mahali na wengine kuishi katika imani ya Kikristo. Agustino amepata kuwa askofu, lakini amepata kuwa mwalimu. Cheo cha uaskofu hakikuwa sababu ya wewe kujizuilia kwenda kuhubiri neno la Mungu wala kufundisha. Mimi na wewe tunaweza kuwa na vyeo vingi ndani ya maisha yetu, lakini cheo kikubwa na cha thamani na cha baraka ni kufundisha wengine. Mungu na atusaidie tuone sababu ya kutafakari juu ya maisha haya. Asante kwa kufuatilia historia hii ya kanisa, kipindi kizuri kabisa. Na leo tumekuletea historia ya Agustino ambayo unaweza kuipata pia kutoka katika kitabu cha Kalendari ya Maisha ya Watakatifu, kitabu kilichoandikwa miaka mingi kidogo, kinachoeleza habari ya maisha ya watakatifu wengi waliopata kuishi, kitabu kilichojaa maneno mazuri ya kuweza kukusaidia. Toleo la kwanza la kitabu hiki kilitoka mwaka 1969 tarehe 4 Mei, iliandikwa na Baba Askofu John Paul, askofu wa South West Tanganyika. Lakini toleo la mwisho la kitabu hiki baada ya kufanyiwa masahihisho kimetolewa na Baba Askofu James Barnaba Almas, askofu wa Dayosisi ya Masasi tarehe 22 Mei 2015. Asante kwa kujifunza na kuangalia kipindi hiki kizuri cha historia ya kanisa kutoka Anglican TV. Mimi ni msimuliaji wako Padre Kelvin Dismas wa Idara ya Habari, Mawasiliano, Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam. Endelea kufuatilia Anglican TV kwa vipindi bora vizuri vitakavyokufundisha kufanya roho yako kuwa imara na akili yako kuwa imara na mwili wako kuwa imara. Subscribe, comment, like, share na wengine. Anglican TV, habari njema.